Najivunia sana uwepo wake kwa sababu ni mtu ambaye ana upendo na watu wa Mbeya, ana upendo na maendeleo ya Mbeya na anajali wananchi wa Mbeya. Kwa mimi kila anapokuwa na tukio lake lazima nije kumsupport. Hata kama kuna kazi gani nataka nifanye lazima nije kumsupport. I'm telling you, Shedu njoo. Huyu ni my manager anaitwa Shadrack. Nakwambia ukweli, ilitakiwa tuwepo Miami tarehe 24 tulikuwa na show na Maluma, lakini ilitakiwa ni cancel ili nije kwenye shughuli ya. Ilitakiwa tuwepo kwenye show, yes. Tulikuwa na show Miami jana.
Jana, okay.
Lakini inabidi tuwepo Mbeya. Sasa mama kwanza. Kwa hiyo niseme tu watu wa Mbeya kesho wafike kwa wingi, au sio bana, viwanja vya Ruanda Nzovwe is going down. Tunampokea mama yetu anakuja nyumbani, au sio bana? Tutafurahi. Last time nimekuja tuliimba nyimbo mbili tu, nyimbo ngapi? Kwa sikupata muda mwingi wa kuimba nyimbo nyingi. Nafikiri this time around tutaimba kuanzia kwetu mpaka ngoma ya mwisho. Kwa watu waje kumpokea mama na tuko hapa kwa ajili ya swala hilo. Mac Voice kwa mara ya kwanza kabisa atakuwa na perform Mbeya. Au sio bana? Sha perform Mlimani City, ni watu wamekaa. Sasa nimemleta kwa wazee wa Amshapopo, nimemwambia watakuua huko. So anakuja kesho atakuwa na Mac Voice. Leo ameshindwa kufika kwa sababu kuna vitu alikuwa anavimalizia, lakini yeye atashuka mapema kesho na ndege ya kesho na tutakuwa tunakiwasha pamoja pale Ruanda Nzovwe. It's not about comparison, lakini nafikiri ni kitu kizuri kwamba watu wamempokea sana na kiukweli ni msanii pekee ambaye chipukizi amefanya mambo makubwa. Yuko zaidi ya 18 million kwenye Boomplay, YouTube anafanya vizuri, kwenye platform anafanya vizuri, au sio bana? Hajaanza kufanya show hizo nyingi, lakini Mac Voice sasa hivi ninavyoongea na wewe hapa, jana alikuwa ananiambia bro, unaionaje hiyo? Ananunua gari yake. So you can tell kwamba mafanikio yanaanza mapema kutokana na kwamba watu wamempokea kwa ukubwa. Na